Halo, habari za leo, karibuni tena Pedals and Roses Stories. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko salama salimini. Leo nataka nizungumzie kanuni kuu za lishe ya ukimwi au VVU. Namba 1, kula milo au mlo uliokamilika, balanced diet. Vyakula vya wanga, protein, mafuta pamoja na vitamini. Vyakula vya wanga hivi vinasaidia kutia nguvu mwilini, na vyakula vya wanga ni kama ugali, wali, mkate wa ngano. Namba 2, kula mara kwa mara milo midogo midogo, yaani ule mara kwa mara milo midogo midogo, na hii ni hasa kwa mtu ambaye anakuwa anapungua uzito, labda anajiona kwamba uzito wake hauongezeki, uzito wake unapungua. Kwa hiyo anashauriwa ale mara kwa mara na ale milo midogo midogo. Unaweza ukala hata mara 5 kwa siku, bado inakubalika tu. Alafu kunywa maji ya kutosha, angalau glasi 6 mpaka 8 kwa siku. Sasa unakuta kwa wale ambao tunazeeka na VVU, unaweza kukuta kwamba uzee unakufanya pia ukose hamu ya kunywa maji. Kwa hiyo tafuta flavor yoyote ile ya juisi uchanganye na maji. Unaweka angalau juisi kidogo, alafu unaweka maji mengi ili uweze kupata ile flavor. Tafuta flavor ambayo unaipendelea. Kama ni orange squash, basi tafuta orange squash. Kama kuna juisi ile ya Vimto, Vimto ina harufu nzuri na ina testi nzuri, ladha nzuri, unaweza ukaitumia hiyo. Basi ukanywa hata glasi 6 mpaka 8 kwa siku. Haya, niende kwenye vyakula. Nimeshazungumzia vyakula vya kutia nguvu mwilini, ni kama vyakula vya wanga, ni kama ugali, wali, mkate wa ngano na kadhalika. Vyakula vya wanga. Vyakula vya protini hivi vinasaidia kujenga mwili, na vyakula hivi ni maharagwe, kunde, dengu, mayai, samaki, kuku, nyama, maziwa ya mtindi. Maziwa ya mtindi ni mazuri sana hata kama mtu unashambuliwa mara kwa mara na fangasi. Sisi wale wa enzi za zamani, wale wahenga wa VVU, enzi hizo kulikuwa hakuna dawa, kwa hiyo tulikuwa tunashauriwa sana kutumia maziwa ya mtindi kwa sababu yalikuwa yanasaidia kuondoa fangasi. Mtu kama anasumbuliwa na fangasi, unakuta wako mdomoni, fangasi wako mpaka kwenye koo, wanaenda mpaka kwenye utumbo mkubwa. Na mtu huyu anayesumbuliwa na fangasi unakuta anasumbuliwa pia na kuharisha, anakuwa anaharisha mara kwa mara. Na kama mtu anaharisha mara kwa mara, kwa hiyo hata kule kuongezeka uzito inakuwa ni shida. Ndio maana wale wenzi za zamani ilikuwa mtu anaharisha anakwenda mpaka anapungua, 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 yani anabaki kama skeleton kwa sababu ya ukimwi. Halafu mboga mboga za majani na matunda, ndizi mbivu, papai, machungwa, maembe, karoti, nyanya, spinach na sukuma wiki. Kwa hiyo naona vitu unavyovitaja hapa ni vitu ambavyo hata mtu wa kawaida kama mimi anavipata. Sio lazima uwe tajiri. Hapana, hivi ni vitu vya kawaida kabisa. Sukuma wiki mtu anaipata, mboga mboga za majani mtu anazipata, maharagwe mtu anapata, kunde, dengu mtu anapata. Kwa hiyo mafuta yenye afya. Haya mafuta yenye afya ni mafuta ya mimea kama ya alizeti, alafu mafuta ya karanga, alafu kuna maparachichi. Wale wanaopenda kula maparachichi unashauriwa pia ule maparachichi yana mafuta Na ukiangalia ni kweli, kwa sababu maparachichi ukilichukua hata ukiyakausha tu hivi unaweza kutwa ukakamua ukapata mafuta. Mafuta ya karanga unashauriwa pia, unaweza kama upati mafuta ya karanga basi zitafune tu karanga hata mbichi zile ambazo hazijakaangwa, yani ukaua kile kiini, unakuta kiini bado ni kibichi. Mafuta yenye afya, haya nimesema ni mafuta yenye afya, mafuta ya alizeti. Kwa hiyo hili nimeona nije nilizungumzie leo, kanuni kuu za lishe ya ukimwi au VVU. Nazungumzia VVU. Sasa hivi hatuna ukimwi, tuna VVU tu. Kula milo au mlo uliokamilika, kula mara kwa mara, kunywa maji ya kutosha angalau glasi 6 mpaka 8 kwa siku. Vyakula vya wanga vinasaidia kutia nguvu mwilini. Vyakula vya protini vinajenga mwili. Alafu kula mboga mboga na matunda kwa wingi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kulike, kushare na kucomment. Asanteni sana.